Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Colțul albastru.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania LUPAKSYO Shoti amelalamika na kusema kwamba licha ya kushinda ubingwa wa dunia wa IBO International, mashabiki, wadau wa mchezo wa ngumi, hata serikali hawajalichukulia kwa uzito swala hili, wakati ni ubingwa mkubwa ambao alipaswa apewe heshima kubwa ndani ya taifa la Tanzania. Bondia Shoti katika mahojiano yake ameweza kuweka wazi mipango yake jinsi ambavyo mwaka 2026 namna ambavyo utakwenda, lakini pia alishangazwa kuona kwamba licha ya kupata ushindi mkubwa kule Ulaya, katika taifa la Romania hajapewa heshima ile ambayo angepaswa kupewa. Anasema huenda wangeshinda wengine kama sio yeye, basi wimbo ungekuwa mkubwa sana. Katika maelezo yake anasema kwamba wako mabondia ambao waliweza kufanya makubwa katika taifa la Tanzania, walipokelewa kwa uzito, lakini mafanikio ambayo ameyapata yeye bado hajaona taifa likishtuka kujua kwamba kuna bingwa wa dunia ndani ya taifa la Tanzania. Nikinukuu katika mahojiano yake wakati anazungumza na chombo cha habari, Shoti alisema kwamba wamepita mabondia wengi, wametengeneza majina, lakini hawajafanya kitu kikubwa ambacho yeye ameweza kukifanya mpaka hivi sasa, na amekifanya katika muda mfupi. Anasema katika ubingwa wake litakiwa liwe jambo kubwa na lipokelewa kwa ukubwa taifa pamoja na mashabiki, lakini hajafa moyo, anatarajia kufanya vitu vingine vikubwa zaidi, hata kama taifa halijaona, hata mashabiki hawajaona, lakini pia hata wadau kama hawajaona, yeye anaamini ya kwamba ndoto zake zinaendelea kutimia. Yes, kabla hujakwenda kumsikiliza kile ambacho amekizungumza kwenye mahojiano hayo, nikukumbushe tu kwamba ni kweli bondia huyu Shoti aliweza kupata nafasi ya kuweza kushinda ubingwa IBO International kwenye uzito wa kati, pambano ambalo alishinda ubingwa huo kwa matokeo ya point katika raundi 10 ambazo zilipigwa dhidi ya Denis Bosio, pambano ambalo lilichezwa mwezi wa 11 tarehe 21 mwaka 2025. Shoti ni bondia Mtanzania ambaye rekodi yake ni nzuri tu na yuko katika uzito wa kati. Alianza kariera yake ya boxing mwaka 2023 mpaka mwaka 2025 amefanikiwa kucheza jumla ya mapambano 10 akiwa ameshinda 9, kupoteza 1 na akiwa hana sare hata moja. Yuko uzito wa kati, ana hadhi ya nyota 2. Kidunia anashika nafasi ya 205 kati ya mabondia 1952. Katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya 5 kati ya mabondia 33. Mpaka hivi sasa ana jumla ya raundi 70 mkononi mwake. Sasa baada ya kuzungumza hili jambo, baadhi ya mashabiki wameweza kujitokeza, wengine wanampongeza kwa hatua ambayo amepiga, lakini pia wengine wanasema hakupaswa aongee, inatakiwa tu kazi yake iweze kuonekana. Lakini pia wengine wamefika mbali, wanasema kwamba katika taifa la Tanzania kuwasapoti viongozi, wana baadhi tu ya mabondia ambao wanawasapoti, lakini kuna mabondia wengi wana vipaji na wanafanya vizuri. Nikasoma moja kati ya comment kutoka kwa Kilemi, anasema hata mimi hili swala limenishangaza sana, hata serikali kupitia Wizara ya Michezo wako kimya tu. Pia kama kuna watu waliitwa mpaka bungeni kwa ajili ya kushinda mechi za kirafiki huko Ulaya, kwa nini isiwe kwa huyu mwamba ambaye kashinda ubingwa mkubwa kabisa? Akawa ameweza kuacha swali lake namna hiyo. Stanley anasema ni kweli huyu jamaa ni champion na ana uwezo mkubwa sana, nimeshuhudia pambano lake, lakini mwamba tulia, ni swala la muda tu, usikate tamaa kaka, iko siku watakuona. Sixbet anasema ni heri katika taifa la Tanzania mabondia wazuri wakaainishwa tukawa tunawajua moja kwa moja, tofauti na hivi ambavyo kila mmoja anakwenda anacheza anarudi. Lakini mwamba, mimi kwa upande wangu nimeshuhudia uwezo wako ni mkubwa na umefanya kitu kikubwa sana, lakini usikate tamaa, ubingwa wako ni mkubwa sana, lakini uko kwenye uzito wa kati, wewe wa kufananishwa na Hassan Mwakinyo na sio vinginevyo. Sadiki anasema kama jamaa amefanya vizuri na ubingwa IBO, ubingwa mkubwa wa dunia, kwa nini wasimshindanishe na Hassan Mwakinyo? Maana nasikia yuko kwenye uzito sawa na Hassan Mwakinyo, wote wako kwenye mido. Lakini pia hata kwenye listi iliyotoka nimemwona jamaa amefanya vizuri tu. Mimi naamini kama yeye anataka ujiko na kuonekana ni bora zaidi, basi kama kuna mapromota waweze kumwandalia pambano la hapa ndani tukamshuhudia akicheza na Hassan Mwakinyo. Huyu ni heri akacheza na Hassan Mwakinyo kuliko kucheza na Twaha Kasim Kiduku. Mwisho kunukuu kile ambacho amekicomment. Sasa akawa amefungua mjadala baada ya kutajwa Hassan Mwakinyo, akajitokeza tena waziri anasema ni kweli kabisa mpinzani wa Hassan Mwakinyo ni heri awe huyu na sio Twaha Kasim Kiduku. Haya, mambo yako mengi, lakini Lupakisyo Short anasema kwamba licha ya kufanya makubwa katika muda mfupi, haoni akisapotiwa, lakini pia haoni akipewa heshima ile kama bingwa wa dunia, na baada ya kutwaa ubingwa wa dunia kule Ulaya. Kwa hiyo kwa upande wako ulikuwa na maoni gani kwa hiki ambacho amekizungumza? Lakini pia msikilize hapa namna ambavyo anaelezea. Tukutane kwenye comment.
Wewe tunavyozungumza muda huu ni mmiliki wa mkanda wa IBO. Kwako kwanza kushinda
Takiwa umalizie
IBO si ni kifupi?
Inaweza ikawa IBO lakini ikawa ya Afrika, ile ni international.
Ikawa Afrika. Haya, IBO International. Kwako kwanza ulijisikiaje kushinda mkanda wa aina hiyo Mtanzania, ukiwa ni miaka mingi sana ilipita tangu mwaka 2006 ndo wewe ukauleta mkanda. Kwako ulijisikiaje?
Ni furaha kwanza, kwa sababu sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Wamepita mabondia wengi, wametengeneza majina, lakini hawajafanya kitu kikubwa ambacho mimi kwa muda mfupi nimeweza kukifanya. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la furaha sana na ni jambo litakiwa lipokelewe kwa ukubwa sana.
Yeah. Kwa mapokezi sasa kwa watu ambao pengine kwa maana mashabiki au wadau wa ngumi, unaona walipokea sawa sawa kama inavyotakiwa ambavyo pengine ulikuwa umetamani?
Kwa kweli hawajaichukua kwa ukubwa kama ambavyo mimi nilitarajia, lakini naamini nimeanza na mwanzo mzuri, itakuja mikubwa zaidi ambayo hakutakuwa na haja ya kuambia watu waipokee, wenyewe tu watajua ni nini wanatakiwa wafanye.
Bila shaka wewe utakuwa ni pamoja na kwamba ni mpiganaji, lakini unajua kabisa miaka ya nyuma tulikuwa tunasikia kwamba mabondia wengi wa hapa nchini walikuwa wakienda nje kupigana, walikuwa wanapigwa katika mazingira ya kwamba tunaambiwa kwamba wao walibebwa na nini. Pengine hali ya aina hiyo ulipokuwa umeenda nje au na uzoefu wako unaiona ipo au?
Masuala ya kubebwa sio nje tu, hata hapa hapa ndani hapo. Bondia hata hapa hapa ndani anaweza akapigwa na akapewa ushindi, kwa sababu ni mambo ambayo yanafanyika. Lakini ukionyesha kitu kizuri, mimi naamini hata hao ambao walihitaji kumbeba mtu huwaga wanashindwa ni nini wafanye. Kwa mimi naamini kuna wakati mwingine unafanya kitu kizuri mpaka watu unawaacha njia panda, wanashindwa ni nini wafanye. Hata kama wanataka kumbeba bondia wao wanashindwa, kwa sababu umefanya kitu kizuri kilichokuwa bora zaidi.
Baada ya ushindi wa mkanda kwako sasa, ndoto zako kwa ujumla iko au malengo yako yakoje mwaka wa 2026? Sasa hivi ni mwezi Januari.
2025 tumeimaliza kwa kishindo. 2026 tunaanza tulipoishia, kwa sababu tunaamini tumechukua IBO International. Kuna mikanda mikubwa zaidi ya IBO ambayo naamini 2026 tutakuja kuimaliza kwa ukubwa zaidi ya tulivyomaliza 2025. Kwa hiyo mimi nawaahidi tu mashabiki mambo makubwa, na tuko jikoni, tuko jikoni tunaandaa vitu vya kutosha. Kwa hiyo 2026 wakae mkao wa kula.
Unaweza ukatudokeza kidogo, tutaanza kukuona ulingoni lini kwa mwaka huu?
Sio muda mrefu sana, sio muda mrefu sana nitaonekana ulingoni. Sitaki moja kwa moja kusema ni lini, ila niwaambie tu hauwezi kuvuka mwezi wa tatu. Hauwezi kuvuka mwezi wa tatu hamjaniona ulingoni.
Ndani ama nje?
Hauwezi ukavuka, ila mtajua ni wapi, ni nani nitacheza naye, kwa sababu sasa hivi tunafanya vitu vikubwa, hatutaki tena kufanya vitu vidogo, kwa sababu sisi ni international.
În urma unei decizii unanime, merge către colțul albastru. A fost o luptă grea pentru ambii băieți. Mulțumim încă o dată Ultimate Boxing Game, mulțumim tuturor celor din lista de oficiali, dar și din România, cât și din afara țării. Și nu uitați, la sfârșitul zilei, sportul trebuie să fie cu și despre fair play. Eu am fost Adrian Popa, vă mulțumesc, o seară frumoasă tuturor, un weekend fain. Tell us a few words about your winning tonight, please.
I can talk for Swahili.
Napenda kumshukuru Mungu kwa usiku wa leo. Ameniwezesha kwenye hii fight, nimeweza kupata ushindi. Sio kwa nguvu zangu, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa nashukuru sana. Pia nimshukuru promoter ambaye ameweza kuandaa hii fight na kunifanya nikashinda. Sema asante sana, asante sana.
Acestea fiind spuse, aceasta a fost seara noastră.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.